Watu wengi wanajiuliza maswali, hivi ni siri gani zilizojificha kwenye eneo la mafanikio ya kifedha? Labda umewahi kukaa na kutafakari na kujiuliza, hivi ni vitu gani ambavyo watu waliofanikiwa wanafanya vinavyowatofautisha na watu wasiofanikiwa? Umewahi kukaa na kutafakari na kujiuliza ni vitu gani, yani kuna upekee gani? Kwa sababu siku zote kama unafanya kitu ambacho wengine hawafanyi, automatic unapata matokeo ambayo wengine hawapati. Na kama unaenda kwa namna ambavyo wengine hawaenendi, basi pengine unafika sehemu ambayo wengine hawawezi kufika. Kama vile wataalamu siku zote walivyowahi kusema kwamba you can never get what you have never got until you do what you have never done. Kwa hiyo huwezi kupata kitu ambacho hujawahi kukipata mpaka ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Lakini je, ni nini ambacho wanaofanikiwa kifedha wanafanya ambacho wasiofanikiwa kifedha hawafanyi? Nini hicho? Leo nataka tuangalie sifa kuu tano za watu wanaofanikiwa kifedha. Najua sifa hizi ukizifahamu utaanza kujipima na kujitazama. Sifa ipi imetiki? Sifa hii ipi ambayo bado huna? Sifa ipi unatakiwa kuidevelop? Sifa gani ambayo unatakiwa kuanza kuijenga taratibu taratibu? Karibu sana. Okay, karibu tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu bora sana ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa. Kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kupiga hatua na kufanya maendeleo ya kifedha. Lakini kitabu kingine kizuri ambacho nimekuandikia kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha. Kinakufundisha namna bora ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo bila wasiwasi hata kidogo. Sasa leo karibu tuweze kujifunza sifa kubwa tano za watu wanaofanikiwa kifedha. Sifa namba 1. Watu wanaofanikiwa kifedha ni watu wanaotafuta fursa za kutengeneza fedha siku zote. Narudia, ni watu wanaotafuta fursa za kutengeneza fedha siku zote. Tofauti ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa kwenye eneo la fursa ni kwamba, kwanza, wanaofanikiwa wanatafuta fursa za kutengeneza fedha. Wasiofanikiwa wanatafuta fursa za kutumia fedha. Ngoja nikuelekeze, pengine unawaza hivi inawezekanaje? Nisikilize kwa makini. Hujawahi kuona mtu ambaye ana mahitaji mbalimbali ameyaweka kama sehemu ya vitu ambavyo atavipa kipaumbele siku atakapokuwa amepata pesa. Alafu anapopata pesa, unaikumbuka nini kinatokea? Siku zote mtu ambaye ana maono ya kuja kuwa tajiri akipata pesa halali, kwa sababu anakuwa na waza akafanye ule mradi ambao utamtengenezea fedha, akaanze ile biashara yake, akafanye ule uwekezaji, akafanye kile kitu ambacho anajua ameshakiweka kwenye target, kiko kwenye barabara, kiko kwenye malengo ya kutengeneza fedha. Lakini watu wasiofanikiwa kifedha unakuta wameandika vitu ambavyo watavinunua siku watakapokuwa wamepata pesa. Tafsiri yake nini? Ni hivi, nisikilize kwa makini hapa. Yaani wasiofanikiwa kifedha wanakuwa na listi ya vitu, yani wanakuwa wametengeneza barabara zitakazowasaidia kupoteza pesa zao, sawa? Na wanaofanikiwa kifedha wanakuwa wameshatengeneza barabara zitakazowasaidia kutengeneza pesa nyingi zaidi. Kwa hapa kuna tofauti kubwa sana, ndio maana akili, mawazo, maono na njia za mtu anayefanikiwa kifedha ukimlinganisha na mtu ambaye hafanikiwi kifedha, mitazamo, imani, mipango na malengo ni kama mbingu na ardhi, yaani ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ukimpa ratiba mtu ambaye hana mpango wa kuwa tajiri, ukampa ratiba ya mtu ambaye anapambania ndoto zake za kutengeneza fedha, hii ratiba ya mtu ambaye ni tajiri ukimpa maskini hawezi kumudu hata siku moja, kwa sababu hawa watu wako strict kutafuta pesa ziko wapi, lakini hawa wengine wako very aggressive kwenye kugombana namna gani watumie au wamalize pesa zao. Je, uko kwenye kundi gani kwenye hiyo sifa namba 1? Utagundua kwamba kumbe sifa za watu wanaofanikiwa kifedha most wanatumia muda mwingi kutafuta namna gani watengeneze pesa, wazalishe na wazidishe pesa. Wasiofanikiwa kifedha wako busy, wanahangaika, hawalali, hawapumziki.
Ataomba fedha kwa ajili ya kutumia fedha, atatafuta fedha kwa ajili ya kutumia fedha, lakini huyu mwingine ataomba fedha kwa ajili ya kuzalisha fedha na atatafuta fedha kwa ajili ya kuzalisha fedha. I say, hizi ni akili mbili tofauti. Yaani ni kama kuna mashariki na magharibi, huwezi kuwakuta kwenye nchi moja. Yaani maskini na matajiri kwenye ulimwengu wa mafanikio hawawezi kulala kitanda kimoja, kwa sababu wana akili mbili tofauti, kama ilivyo siku zote kwamba ndege wenye manyoya yanayofanana huruka kwa pamoja. Kwa hiyo maskini wenye mentality za kimaskini na matajiri wenye mtazamo wa kitajiri wanatofautiana hivyo. Wengine wanatafuta zaidi fursa za kutengeneza fedha na wengine wanatafuta fursa za kutumia pesa. Sasa sifa namba 2 ya watu wanaofanikiwa kifedha ni kwamba ni watu wanaoamini kwamba kufanikiwa inawezekana. Nikuulize wewe, unaamini inawezekana kuwa bilionea? Unaamini inawezekana kuwa trilionea? Unaamini inawezekana kabisa kuwa milionea? What do you believe? Maandiko yamerahisisha haya yote. Kuna sehemu moja wanasema hivi kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajiona we ni nani? Unaona wewe ukiwa nani kwa siku za usoni? Ukijitazama wewe kwa siku za usoni, kwa miaka 2, 3, 4, 5 mpaka 10 ijayo, unajiona ukiwa nani? Kuna mtu anajiona nitakuwa hivi hivi, akijitazama yeye ndi hivyo hivyo, anajiona yeye ni wa hivyo hivyo. Kama unajiona wewe ni wa hivyo hivyo, ni vigumu sana kuweza kupiga hatua au kufika sehemu yoyote, kwa kuwa wewe ni matokeo ya kinachozunguka ndani yako. Kwa sababu anasema hivi, fikra zinazoiongoza akili zina nguvu kuliko akili ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi na ujifunze na ujinidhamishe na ujipe tabia za kuamini kwamba kufanikiwa inawezekana. Hiyo ni sifa mojawapo ya watu wanaofanikiwa kifedha. Sifa nyingine ni ipi? Sifa ya watu wanaofanikiwa kifedha ni kwamba wao ni wauzaji wa vitu, yani either wanauza huduma au wanauza bidhaa. Huduma ni vitu au njia au namna unavyoweza kutatua matatizo ya mtu hata usipompatia kitu ambacho ni physical. Lakini bidhaa ni pamoja na vitu kama hivi. Kwa mfano, ngoja nikupe simple definition. Mimi nauza vitabu hivi. Mimi nauza vitabu hivi. Hiki cha Nguvu ya Pesa na kiuza 10,000 na hiki cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha na kiuza 15,000. Maana yake hizi ni bidhaa, these are my products. Hivi ni vitu ninavyoviuza. Lakini pia nina huduma ambazo ninaziuza, ambazo hizo huduma watu wanafaidika nazo na wanapofaidika nazo wananilipa fedha. Kwa mfano, nafundisha kwenye taasisi, makampuni, makanisani na kwenye vikundi vya wajasiriamali, wafanyabiashara. Nafundisha elimu ya fedha, nafundisha nidhamu ya fedha, namna ya kutoka kwenye madeni, namna ya kuweka akiba, namna ya kutengeneza mianya mizuri ya kumeneji fedha zako ili uweze kupiga hatua. Hivyo vitu ninavyovifanya ambavyo havihusishi tangible product, hivyo vitu vinaitwa huduma. Sawa? Kwa hiyo matajiri ni watu wanaouza aidha huduma au bidhaa. Sijajua wewe unauza nini? What do you sell? Unauza nini? Sifa ya matajiri ni wauzaji wa vitu na ni wauzaji wa huduma, na wewe jitahidi uwe na kitu cha kuuza. Sifa namba 4 ya watu wanaofanikiwa ni watu wenye bidii katika maarifa na kufanyia kazi wanachojifunza. Wewe hapo unajifunza elimu ya fedha. Wewe hapa unatazama video hii na najua kabisa kuna vitu vizuri unavikapcha kupitia video hii. Swali, utaenda kuyafanyia kazi au yatabaki hapa hapa kwenye YouTube yako? Utaenda kufanyia kazi au utaishia kumtazama Mwalimu Amos? Utafanyaje? Sifa ya watu wanaofanikiwa ni wanabidii katika kutafuta maarifa na wanabidii katika kufanyia kazi maarifa wanayoyatafuta. Swali, wewe ni msikilizaji peke yake au ni msikilizaji na mtendaji? Watu ambao wanafanya vitendo wanapata matokeo kuliko watu wanaosisimka. Kujifunza kuna kutengenezea motivation, kuna kutengenezea imani, kuna kutengenezea mtazamo chanya, kuna kutengenezea fikra pevu zilizo na mwanga wa kuweza kuona vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuviona, kuamini vitu ambavyo ulikuwa huviamini, kujisikia namna ulivyokuwa hujisikii hapo kabla. Kwa hiyo maarifa yana nguvu ya kukutransform mtu wa ndani. Sawa?
Sasa kama knowledge ina transform mtu wa ndani, ina transform your mind, ina transform imani yako, maanake tunatarajia kwamba mtazamo ukibadilika, imani ikibadilika, na matendo yako pia yabadilike. Wanaofanikiwa wanajifunza kisha wanatekeleza kwa kufanyia kazi kile walichojifunza. Na wewe leo ukijifunza kuhusu kuweka akiba, weka akiba. Ukijifunza kutoka kwenye madeni, toka kwenye madeni. Ukijifunza kupambana, kuongeza nidhamu katika kujisomea vitabu na kuwekeza, fanya hivyo. Hiyo ni sifa ya watu waliofanikiwa. Na sifa ya mwisho ni ipi? Ni watu ambao wana nidhamu ya fedha sana. Wana nidhamu ya fedha kuliko kawaida. Ndio maana unaweza kukutana na mtu ambaye unaamini ana pesa, hapa anakwambia sina hela. Moja ya kanuni ambayo ni nzuri katika kujenga nidhamu ni kuto kuruhusu fedha itoke tu kirahisi rahisi, kutosaidia kila mtu. Sio kila anayekuomba fedha yako anastahili kupewa fedha. Wengine wanatakiwa kupewa mkono wa thank you. Wengine wanatakiwa kuambiwa bwana, mimi bajeti haziko sawa. Wengine wanastahili tu kuambiwa bwana, for today no, kwa leo hapana. Tujifunze kusema hapana, kwa sababu watu wengi wanasema hivi kwamba watu wanafeli kwa kusema hapana kwa haraka. Usipende kusema ye, amini kusema ndio kwa haraka. Usipende kusema ndio kwa haraka. Sio kila jambo natakiwa kukubaliana nao. Jifunze kukataa baadhi ya vitu, jifunze kuchambua vitu kabla hujafanya maamuzi. Ukifanya maamuzi bora, utafanya machaguzi sahihi, utachukua hatua sahihi na kisha utapata matokeo sahihi. Siku zote wanasema hivi, ukitenda vema utapata kibali. Hizi ni sifa kuu tano za watu wanaofanikiwa. Moja, wanatafuta zaidi fursa za kutengeneza fedha. Mbili, ni watu ambao wanaamini kwamba kufanikiwa kifedha inawezekana. Tatu, ni watu ambao wanauza bidhaa au huduma. Nne, ni watu ambao wana bidii katika kutafuta maarifa na kufanyia kazi. Tano, ni watu ambao wana nidhamu kubwa ya fedha. Na wewe angalia kitu gani kinakufelisha, kitu gani unachokimaster. Learn, learn, learn more, learn more, live your life. Asante sana.